Ikiwa kama mshale ulipita kwenye ngao ya ndugu yako kanisani au Mkristo mwenzako, adui akapiga mshale ukampata ndugu yako ambaye ni Mkristo, usiwe wa kwanza mwana wa Mungu kumuinukia na kumtangaza vibaya. Usiwe wa kwanza kumtupia maneno, usiwe wa kwanza kumchekelea, usiwe wa kwanza kumdhihaki, usiwe wa kwanza kumsema vibaya, usiwe wa kwanza kuanza kumsema vibaya kwamba ameshindwa. Takuwa ni kama vile uko natangazia adui shetani kwamba yule uliyempiga mkuki hakufa, bado yuko anahema, bado angali na pumzi na yuko kwa nafasi fulani. Unapoingilia wewe mwana wa Mungu kuanza kusema mwenzako Mkristo ambaye amepigwa na mshale, ukianza kumsema, manake uko unampatia adui shetani nafasi ya kumkutana na mahali ambapo anauguziwa.